Bro. Sasa nikuulize, Angie ni nani kwako? Your girlfriend?
Yeah.
Damn. Babes, you've been playing me behind the scene all this long. After all I've done to you.
Money is not everything.
Okay, thank you.
Please.
To you, sex is everything, sindio?
Please.
Yeah.
No, don't.
No.
Don't, Frank.
Took the kid na tukaanza kulea mtoto.
Mm.
Tumelea mtoto, tumelea mtoto mpaka saa hii amekuwa.
Mm.
Wakati amekuwa ndio sasa Francis anakuja kusema anataka mtoto.
Mhm. Mhm.
Angie amebond na huyu mtoto sana.
Mm. Mm.
So there's no way saa hii watakuja kusema wanataka kutuseparate sisi na mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Samaritan, utorogeaje mtu na alikuwa best friend yako, umroge akufe ubaki na mtoto?
Mm. Mhm. Mhm.
Kuzaa si kulea.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Na kulea si kuzaa.
Mhm. Mhm.
Kulea mtoto ndio kila kitu, si kuzaa.
Mm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, leo hii we are very much privileged kukuwa na a lady by the name Angie. Also we have mamake ambaye alinipigia simu jana. Actually, I didn't know you mom and I'm very much privileged kuweza kukujua na it was a very short, short notice ukaniambia kwamba you want us to unataka kuniona na nikasema I was to meet you jana actually, lakini jana tulikuwa na shughuli mingi, tukasema leo ndio siku ambayo tunakutana and pole sana kwa safari. First of all, tungependa kujua unaitwa nani ma'am?
Mimi ndiye mama Angie. Ama unataka majina yangu yote?
Yeah, jina yako at least tukujue.
Jina yangu naitwa Elena.
Elena.
Yeah.
Wow, kutoka pande gani ya dunia?
Mi nimezaliwa Central.
Central. Wow, ni vizuri hata usituambie ni pande gani. The most important thing ni ati we are here kuweza kuongea mambo ambayo yametuleta hapa. Angie, si ati nimekusahau. Na ukumbuka it's only that naogopanga kila time nikiongea nawe unaweza kuwa leo uko na zile hasira zako. But today nimeona umetulia ama unashikangwa na hasira Frank akiwa?
Obviously, unajua tu atanikoroga akili.
Mhm.
Lakini unajua nikiwa na mom lazima unatulia kidogo.
Yeah.
Kuna ile respect.
Mhm.
Yeah.
From ile time yenye tulikuwa na nyinyi hapa, umemanage kuongea na mama?
Okay, niliongea na yeye nikamwelezea situation vile iko, pia yeye amejionea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuhusu hivyo Frank ana demand mtoto, but sasa tumeagree na mom hakuna vile mtoto atatoka kwetu cause sisi ndio tumemlea from day one.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Wow, this meeting is not actually Angie, nimekuita sababu uliniambia lazima ukuwe kwenye set ya siku ya leo nisiulize mama maswali magumu because umesema ulikuwa unafikiria that I'm siding with Frank, but I'm not siding with anyone. I'm not siding, this is my words that I'm not siding with any person. Mtu mwenye amekuja hapa kwenye Eastern TV normally give same equal rights na usiseme ati na side na mtu yote. We are here, mimi sijui mtoto wenu, sijui mlimit aje. All I want is kila mtu akuwe served with justice. Ma'am, kuna story mingi sana ulinichapia pale kwenye simu ukaniambia mambo mingi sana. Ningependa uweze kunielezea. Nilikuambia kwanza tusiongee kwenye simu, tukuje hapa kwenye Eastern TV so that we may talk. Mtoto wako unamtetea kwa nini?
Okay, Samaritan.
Mm. Mm.
Mtoto wangu namtetea sababu kuna huyu kijana Francis.
Mm. Mm. Mm.
Wamekuwa na yeye.
Mm.
Kuna huyu mtoto hapa.
Mm. Mm.
Angie ni mtoto wangu.
Yes.
Alichukua huyu mtoto kakiwa katoto kadogo sana.
Mm.
Wakati Francis alikuwa so desperate.
Mm. Mm.
Alikuwa anasema mpaka mtoto hawezi kaa na mtoto, mtoto analia sana, halali, unaona?
Mm. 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 Yeah.
Hajui kuchange diapers, unaona vitu kama hizo.
Mm. Mm. Yeah.
Mtoto wangu alikuwa anapenda Francis sana.
Mm.
So unaona kama umependa mtu akigo through, kuna situation anaweza kuwa na go through.
Yes.
Ukiwa una ile upendo ya ukweli, mapenzi ya ukweli, nani akamhurumia sana, Angie akahurumia Francis sana, akamwambia asisumbuke na mtoto. Huyu mtoto nitamchukua, nitaenda niongee na mama yangu, tuchukue huyu mtoto na tukusaidie mtoto, tutamlea. Wewe usikuwe na shida yoyote.
Okay.
Angie akakuja kwangu akaniambilia, "Mam, kuko 1 2 3." At first niliona kaa itakuwa ni ngumu, sikukubali at first. But Angie akajaribu kuongea na mimi, akaniongeresha, akaniongeresha. As a mother nilifeel juu ya huyu mtoto. Alafu wanaume unajua hawajui kuangalia watoto vizuri.
Ni kweli. Yeah.
So nikaambia Angie, there is no problem, enda chukua huyu mtoto mlete, tutamlea hata mimi nikiwa hapo.
Pamoja.
So we took the kid na tukaanza kulea mtoto. Tumelea mtoto, tumelea mtoto mpaka saa hii amekuwa. Wakati amekuwa, ndio sasa Francis anakuja kusema anataka mtoto. Na huyu mtoto tushabond sana. Mimi kwangu mtoto ni she's my grandchild. Unaona?
Yeah.
Angie amebond na huyu mtoto sana. So there's no way saa hii watakuja kusema wanataka kutuseparate sisi na mtoto. So that's where the problem is coming. Na tume go through a lot na huyu mtoto. Huyu mtoto unaona kulea mtoto mpaka afike hapo si mchezo. Yeah, because everything she needs we are there for her. So Francis hataki kuunderstand na sijui watu hao hawataki kuunderstand na sisi especially kwanza mimi hawezi nilipa ile kulea nimelea huyo mtoto mpaka hapo, hata wakisema waende wapi hawawezi kunilipa.
Wow. Niko na swali moja nataka kuuliza Angie. Angie, jana baada ya kuweza kufanya ile follow up yako na Frank alinipigia simu akaniambia kwamba huwa anashuku hadi wewe ulihusika, ni kama uliroga bibi yake akufe ndio uweze kuchukua mtoto.
Samaritan, utorogeaje mtu na alikuwa best friend yako, umroge akufe ubaki na mtoto? Sasa ili basi ningeroga mtoto akufe tubaki na yeye. Hiyo kitu hai make sense. Unajua from the word go, kitu Frank understand, kulea mtoto from scratch ni kitu okay, ni stressful. Same time ni painful. Unajua huyo mtoto si wako lakini unafaa umlee. Unaona? Frank tukiwa hosi time mtoto alipass, Frank was crying like a kid.
Mtoto alipass tena.
I mean, sorry, sorry, sorry. The mother, sorry. The mother time alipass, unaona? Frank alikuwa analia. Akili yake hata haikuwa kwa mtoto. Ilikuwa kwa vile huyo wife yake amepass. Unaona? Nikamwambia we tulia. So ashaenda, we have nothing to do. Sasa sahii kitu tunafaa tu focus ni vile tunalea mtoto. Unaona? So Frank was like, it's okay. Nikaenda, unajua sasa siwezi make a decision kama sijaambia my mom.
Kweli, yeah.
Unaona? Cause my mom knew mimi ni beshte na wife yake. Hakujua tunaongeanga hata na Frank. Unaona? So my mom ile unaweza enda uambie tu mtu ati unajua beshte yangu alikufa, nachukua mtoto nile.
Yes.
Unaona? Hakuna vile hata we mtaagree na your mom. Mtavurutana kwanza. Unaona? So I had to kuongelesha my mom, ninyenyekee, umuonyeshe huyu msee alikuwa rafiki, ni ile tu sijai kuambia tunaongeanga. Juu mama ameishi kutuona na huyo msichana each and every time. Mahali niko anywhere. Unaona? Hadi time akiwa na ball hivyo, si unajua mtu akiwa na ball anatakanga saa zingine kutembea. Mi natoka job naenda namwangalia vile ameshinda, unaona? Then all of a sudden msee anakuja saa ile mtoto amekuwa mkubwa, unakuja kutuambia unachukua mtoto. Unaona? So hata mom haezi kubali. Unaona? Juu Frank one thing amedanganya, amekuwa akipigia mam simu. Mama amesema, mam mwenyewe aliniambia mimi Frank hajampigia simu.
Tulia hapo. Ma'am, you are here. Mimi sitaki mtu ongelelea mtu mwingine. I want us to talk these things in details. Relationship yako na Frank iko aje?
Okay, mimi Francis before hatukuwa na issues, but after sasa amekuja na hii mambo ya kusema kuchukua mtoto, we have not been Hatujakuwa sawa. So hata kusema mi amenipigia simu, mimi hajai nipigia simu. Hatujai ongea na yeye anything. So anadanganya.
Because there's no way atasema anapigia mom simu and they don't communicate. Unaona? Utasema aje umeongea na mamangu na unajua vile mtoto anaendelea and yet mtoto ako home? Angekuwa so caring, eh? Angekuwa from the word go ali walk away. Si ali walk away? Akaenda akafunga nyumba. Hakuna, hashiki simu, ameni block. Angetake a step atake kujua huu mtoto ameenda wapi ama huyu mtoto anakaa na nani. Unaona? Then all of a sudden useme unapigia mamangu simu, kwani mamangu hafikiri ndiye ashike simu ya mtu mwenyewe aliacha mtoto na hajui mtoto ako na nani?
Yeah. Nimekupata, nimekupata. So mom, when I called you, you had a lot of, you were telling me so many things about Frank. Ningependa tu kujua kuna shida ingine ambayo imetokea between you and Frank apart from yeye kutaka mtoto. Kuna kitu ingine mshaijibizana na Frank mkakosana before then?
Okay, mimi hatujaijibishana na hatujaikosana. Issue imetokea tu hapa sababu ya mtoto. Of which anafaa ajue Frank penye yako, mimi mtoto siwezi mwachilia. Haitakuwa easy. Hivyo anafikiria watakuja tu ati wakuja wachukue mtoto. Ah, haitakuwa easy.
Mama, hata kama ni kuchukua mtoto, unajua wangechukua mtoto ile time tu mamake alipass. Unaona? Sio time ndio wangemchukua. Juu sasa kama hawakumchukua sahii, wanataka kumchukua sahii, ndio mamake ako na nguvu ya kusema wanataka kuchukua mtoto wamlee.
Wakati
Obviously atachukua mtoto apelekee mamake juu yeye mwenyewe hataweza kulea mtoto.
Mamake saa hii mbona alishindwa kulea huyu mtoto akiwa mdogo? Saa hii tumewachejia diaper, tumelea mtoto amefika mpaka hapo, saa hii ndio wanamtaka saa hii. Ako sawa, sasa tuwapatie. Mtoto ashajua mimi ni shosho yake. Huyu ashajua Angie ni mama yake. Alafu sasa mnataka mumchukue mumpeleke wapi? Mwanze kumwambia, oh, huyu sasa huyu ndiye shosho. Huyu sasa, ama watamuonyesha mama mwingine gani? Hivyo watakuwa na confuse mtoto. Na yule mtoto tumekaa naye tumebond sana. Mi personally nampenda sana. So kumwachilia si easy.
Wow. So mom, hapa kuna mambo mengi ambayo yamekuwa involved and I wanted to ask these other questions about hii issue ya Angie kukua Mukorino. You yourself, are you okay? Because sijaona ukuwa na turban na date 2 of April she was supposed to be becoming a Mukorino. You yourself, were you comfortable? Ulikuwa comfortable na hilo jambo wewe?
Okay, at first nilimuuliza maswali mingi sana, nikamuuliza Angie, Mukorino utaweza? Utaweza kuwa Mukorino? Okay, she convinced me, akajaribu tu kuniongelesha as a mother. Nikamwambia if you are okay with it, ni sawa. But for now, sijui msimamo yake amesimamia wapi.
Wow. We don't want us to talk much about this Mokorino issue. I want us to discuss about the matter that is at hand right now. If right now Frank sues you aseme ya kwamba mtoto ni wako kulingana na law, wewe unafeel ya kwamba uko right na unafaa kuwa na mtoto?
Mi niko na, imagine niko na right cause kila mahali ni mi nimewekwa as a her mom na, kama mtoto, kama mama ya mtoto, unaona? So there is no way Frank atasema ati mi si mamake. Birth certificate ni mimi, unaona? So there is no way atasema ataenda, hakuna mahali anaweza enda, by the way.
But he called me Frank wakati tuliongea naye aliniambia kwamba he feels like hauna right ya kuwa mtoto because there is no sperm of yours that is involved in this.
Let me tell you, unaona, na nilimwambia tena, Kulea mtoto, kuzaa si kulea, unaona? Na kulea si kuzaa. Unaweza zaa, haya, si alizaa bibi yake, si alizaa na akakufa? Mbona basi angemlea akiwa amekufa? Ama mbona Frank angekuwa mama na akuwe baba the same time? Kulea mtoto ndio kila kitu, si kuzaa.
Mamako alijua Frank lini? Baada akiwa na bibi wa kwanza ama baada ya kujua?
Mama alijua Frank sasa vile nilienda kumwambia mtoto wa beshte yangu amepass na tuko na huyo bwanake, unaona, ni yeye tuko na yeye hosi. So unaona hiyo time Frank hata hakuwa na hiyo nguvu. So ikabidi tu nimeambia mam, mi nataka usaidizi yako, vile beshte yangu amekufa, tuko na bwanake hosi, ukuje tu nisaidie. So unaona mama alikuwa zile za rafiki yako mgani? Nikamwambia ule closest friend mwenye alikuwa na ball. Unaona? So my mom akakuja.
Juu amesikia amepata mtoto na mamake amepass. So vile alikuja ndo nikamwambia huyu ndio bwana ya huyu na ndio huyu mtoto. So hiyo mom sasa unajua yeye anajua maneno ya hospitali. So yeye akashughulikia mtoto, story ya birth, akatukaisha chini akatuuliza, mnataka aje? Juu huyu mtoto akauliza kijana, kijana wewe unataka aje? Juu mamako anasema aje vile mama ya mtoto amekufa. So si ndio Frank akasema mimi tumeongea na Angie atanisaidia kulea mtoto. So mama akaniita kando. Akaniambia hii unajiekelea mzigo yenye huwezani. Nikamwambia mom, sasa hapo ndo niliweza kumconvince mom, Frank tumekuwa mabeshte. Ni ile tu sijai kuambia. Oh, then sile, okay, kuna ile siri yetu sisi wasichana. Hufai si kila mwanaume beshte yako mamako anafaa kuona. Unaona? So hiyo tu kumconvince, nikamwambia ni rafiki mzuri. Then unaona ni Mkorino. Si unajua tu Wakorino hawananga maneno. Okay, I convinced my mom hadi akakubali. Hivyo ndio sasa my mom alijua Frank.
Wow, ningependa tu kujua mam, wewe ni mzazi. Hapa kuna mtoto ambaye amegrow kutoka ile wakati mamake alikufa. That is the same same day alikufa ndio mlichukua ule mtoto na mkaanza kumlea. Process ya kulea mtoto, hii process ilikuwaje? Ulichukua ukamnyonyesha ama mlikuwa mnaleaje mtoto? Sijui kama ni swali la kipumbavu ama nimeuliza swali. Nyinyi mmesema mmelea mtoto.
Kuna maziwa ya nani? Sahii kila kitu ni nini? Okay, mtoto akizaliwa kama mamake hayuko, hata sigawa hata maceleb, si wanazanga na wanyonyeshi. Siku hizi njia ni mingi, kuna maziwa ya nan. Unapea tu mtoto na mtoto ana grow. Yeah.
Wow.
There's no way nitanyonyesha na simi nilikuwa nimembeba. Maziwa itatoka wapi?
Wow.
Yeah.
Na kuna mwingine anashika mtoto ananyamaza. Kuna
Obvious mtoto unajua before, unajua hata bond na sisi haraka kama vile alibond na mamake akiwa kwa tumbo. Si mtoto ubond na mam kutoka kwa tumbo.
Yeah.
Eh.
So mam, ningependa tu kuuliza uhusiano wako na mama Frank uko aje?
Uhusiano yangu na mama Frank sitasema ni mbaya. Lakini penye inaelekea sasa sioni ikielekea mahali pazuri.
Si mam, watu wakikosana huelewana. Ni nini unasema huoni ukikuwa mzuri? Unajua nyinyi ni wamama na mnafaa mnaelewana, at least mnaongea, mna solve hizi matter.
Samaritan wewe, hata kama ni kuingi, wazazi ingine hata wewe hamwezi elewana because hawezi toka from nowhere kuja watuitishe mtoto aje.
So the big issue here is the baby.
Mtoto ndio kila kitu.
Huyo mtoto tumetoka na yeye mbali mpaka amefika hapo. Sasa wanaona mtoto wako sawa, ndio sasa wanataka kuja kutusumbua. Sasa unaona hiyo ni kitu sisi hatutakubali.
Ni kweli.
Sababu tumewalelea mtoto, so they should not take us for granted. Tuwalelea watoto wakati mtoto ashakuwa, wanaona sasa ako sawa, ndio saa hii wanakimbia kusema mtoto watamchukua. So hiyo wakae wakijua tu hatutakubali.
Hata hakuna vile wanaweza elewana.
So hakuna. So hiyo uhusiano kama itaharibika iharibike tu.
Wow. Guys, nimekuwa na Angie na mamake na mimi sina mambo mengi. What is the message ambayo ungependa kupatia Frank akiwa pale akikuona?
Frank, ile kitu naweza mwambia, anafaa ku appreciate. Hafai kukimbia ati mbio sijui wakiwa na wazazi wake kuanza kupanga vile watakuja kuchukua mtoto. Wanafaa kukaa chini hata waseme tubarikiwe sana sababu ya kazi yenye tumefanya kwa huyo mtoto. So kitu nataka kuambia Frank, aache tu hiyo maneno na asahau, sababu hakuna vile atapata huyo mtoto. Haitakuwa rahisi. Hata kama wataenda wapi ama wapi, sioni kama itawezekana. Hiyo ndio message yangu kwake.
Wow. Angie, uko na message yote kwa Frank? Juu niliona mkivurugana na yeye mkiletana juu.
Hakuna kitu tunaweza ongea na yeye huyo. Hakuna kitu tunaweza ongea na yeye. Vile tu mama amesema, asahau tu mtoto. Because huyo mtoto ametoka far.
Oh.
Asahau tu.
Wow, guys, I was your host Director Samaritan 254 na nimekuwa na Angie na mamake, na mimi sitaki mambo mengi sana. I'll If there is need for me to bring someone here for follow up, I'll look for them, though it's not easy, but naweza waambia tu, until next time, you're out. Peace, love and unity.
Love that you show me, yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.